Piga gumosi gupili upande wa pili, wamevaa jacket. Kipenga cha mwamuzi kinasikika, msikilizaji na mtazamaji. Tupo katika uwanja wa SportPesa Arena St Sebastian katika gatuzi ya Murang'a, na ili walau wenyewe pia vile vile waweze kubeba tajiri kwa mara ya kwanza. Fursa hii hapa narejelea Murang'a Seal. Misimu ya mwanzoni, takriban misimu mitatu iliyotangulia, walikuwa na wakati mgumu wakipambana kutoshuka daraja. Jaribu kuvurumiza kombora pasi na mafanikio ilikuwa katika eneo salama kabisa katika mchakato mzima. Miguso miguso tena hapa, piga kombora pembeni kule, toka nje, shuti linakwenda kinyume na matarajio. Mwamuzi pale anamwambia umejaribu ndio, lakini nipo hapa kwa ajili. Joe Waithira aliiweka katika mazingira rafiki kabisa, mtazamaji, akapiga hatua, vuka juu ya mstari tena, mtazamaji. Olilo anakwenda kumtafuta Luko, kipa anafika kwa wakati, mtazamaji. Gaga ardhini kwa kuungulia dhoruba ya maumivu anaopata kwenye maungo yake. Lazima kwa vyovyote vile uwajibike pakubwa katika mchakato mzima. Na raha mchezo wa mpira wa miguu ni kuweza nje ule mstari mstateli, wanapata mkwaju wa madhambi, anashika makao makuu. Michael Owen anaunyaka. Hebu tazama Michael Owen. Pembeni kwenda chini bila shaka. Cheza pale, linda mlango Osama. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao siku zote cheza pale vizuri kabisa. Licha kimo chake Victor Haki Ahwanyi amekwenda hewani kadri uwezo wake, usibeze kimo chake. Krosi moja maridhawa kweli kweli, anaukokota Osama Yesebuleni. Hurumiza kombora kweli kweli hapa. Bila shaka mlinda mlango amefanya kazi kubwa sana. Ana mazoea ya kujilipua Osama, yaani ya kujilipua kwa maana kuachilia mashuti ama makombora kweli kweli dhidi ya mpinzani. Taja Niki Hama katika uwanja wa Mumias Complex. Fika Joe Waithira, kipa anacheza pale, tafuta huruma mwamuzi, jaribu kuchochea hisia zake kuomba mkwaju wa penalti, lakini anamwambia haimo. Hebu tazama, sema kulikuwa na contact. Jua Joe Waithira huwa ni mwepesi sana na experience siku zote huwa inambeba. Alifika mapema, alifikisha mkono wake mapema kwa maana intelijensia. Victor Haki anamweka mtu chini, Victor Haki tena anaunyaka. Anapokelewa vizuri sasa pembeni kushoto huko. Osama anaandaliwa katika njia. Osama anacheza pale, mlinda mlango. Afadhali alama moja, afadhali hata hivyo. Bado tena anajibwaga pale, anasema nini pale? Kadi, anacheka pale Musa Muhammad. Anavurumiza dakika za jioni kabisa. Mambo mazito sana haya, wanapagawa kabisa katika uwanja wa mashabiki.
Unapendeza. Hebu tazama, alivurumiza kombora kali kweli kweli, aliutandika Jackson Mbiaha nguvu mpya, amesukuma tobwe. Wote popote mlipo, bila shaka kupitia KBC Channel 1, burudani kamili kwa mnapata kutoka maeneo mbalimbali. Upande wa pili huko, mwamuzi wa kati Israel Mpaima anapuliza kipenga hapa, mtazamaji, ishara tosha kwamba anatamatisha pambano. Ilikuwa ni vita vikuu vilivyowahi kushuhudiwa katika uwanja huu. Vita vikuu utadhani ni vita vya Guba, makombora na zana za kisasa vitani, kila mmoja akitafuta ushindi kwa mbinde. Kwa kuzingatia ama kwa kufuatia maelekezo yako, lakini kutokana na mkwaju wa madhambi mnapoteza.
Na ni part ya mpira na vitu zifanyika kwa mpira. Kama huwezi zuia kaa coach itafanyika tu.
Coach, mlidhibiti mchezo mkatengeza nafasi chungu nzima. Unazungumziaje mchezo wenyewe dakika zote 90?
Na sina kitu ya kuongea kuhusu kudhibiti. Hapo siwezi sema kitu, na nyamaza.
Na what next baada ya hapa, coach?
Next ni Gor Mahia on Thursday.
Kila laheri mwalimu, bila shaka ni uwanja wa mapambano. Asante sana mwalimu huyu.
Yeah, ushindi imekuwa poa na imefanya tupate confidence going forward, kwa sababu kucheza second leg inakuwa ni ngumu sana. Most of the teams wametuplania sana, na ukiangalia walikuwa wameanza kudefend sana, ni kama walikuwa wanataka one point, but we had to risk tucheze na three defenders nyuma to push one more player up front.
Dakika za mwisho mwisho naona unatumia mbinu za Mourinho katika kupata matokeo ama kulinda ushindi.
Yeah, it all depends. Kama tunaweza shinda through free kick, corner kicks, that's a plus for us. Yeah.
Na sasa zungumzia mchezo kwa ujumla, imekuwaje? Manake kupata bao dakika za mwisho inamaanisha kwamba haikuwa ni mchezo rahisi hata hivi.
Yeah, imekuwa ngumu. Tumeanza in a slow start first half na second half wamekuja waka feel the intensity of which imetugea hizo spaces in behind the defense na tumeweza kupata chances na tukascore.
Nani amekuwa mchezaji nyota leo hii kwa upande wako?
Prize, prize, prize.
What next?
Next is Mozzart. We are focusing on the next match in Mozzart Cup.
Asante sana, kila la heri coach.